Ebana, kumenoga kinoma noma. Unaambiwa kwamba kama wewe ulikuwa haujui kitu gani ambacho kinaendelea huko Instagram, basi mtume mtoto dukani fast akakununulie bando, alafu njoo zako YouTube, alafu anza kuandika tu Dar_Live_Trends, basi utaweza kunipata mnyama mkali kabisa ambaye nakuhakikishia kwamba haupitwi na kitu chochote. Bado najua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz siku zote tulikuwa tunajua kabisa yupo single, lakini kwa vitu ambavyo anavifanya tunaona kabisa Diamond Platnumz lazima atakuwa tu amerudiana na Hamisa Mobetto, kwa sababu ishara tunaona, lakini pia maneno yanaonyesha, lakini pia vitendo vyote vinaonyesha kabisa mtu mzima Diamond Platnumz si wa kukaa single hivyo, afu eti akaanza hata kuacha kuzimua yale makaburi ama kuyafukua yale makaburi ambayo alishayatupilia kule, kwa sababu tumemuona Diamond Platnumz juzi tu kwenye wedding ya dada yake Esma Khan aliweza kusema kwamba hakika ilikuwa ni siku ya faraja, shukrani kwa vazi la pili ambalo ni la Mobetto Styles. Afu akaendelea kupia kumtagi Esma Platnumz na Msizwa. Pia Esma alikuja chini na kusema kaka mkuu, kitu ambacho kwa kweli mashabiki wameanza kujiuliza what, kwa nini Mobetto style, Mobetto style, Mobetto style, kwa sababu tumeona pia kwa Zuchu mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kucheza na Hamisa Mobetto na Hamisa kuonekana anacheza kama Kiuswahili, kwa sababu alikuwa anacheza ile ukidukwa kuinama, watu wakasema tutolee uswahili wake hapa Hamisa, kitu ambacho lakini it's not a big deals, lakini tu ni kwamba kama Tanasha Donna yupo au sehemu ambapo alipo, ajue tu kwamba awe makini sana. Wale ma ex wa mtu mzima Diamond Platnumz bado wanamhitaji mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona wote wakionekana kuwa karibu bado na mtu mzima Diamond Platnumz, kuhakikisha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz baadaye anaweza akapotea njia au akaweza kumchagua Hamisa Mobetto kuweza kumuoa, kwa sababu tunajua siku zote mtu anaweza kubadili maamuzi any time kutokana na tabia zako wewe ambazo zinaonekana. So mtu mzima Diamond Platnumz anaonekana sasa hivi kama ubavu wake ama moyo wake kuangukia kwa Hamisa Mobetto, hata kama utakuwa unabisha, hata kama utakuwa unafanya nini, lakini kinaonekana kabisa Hamisa Mobetto amekuwa mtu ambaye akivutiwa sana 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 na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona vitu vingi ambavyo vina happen, Hamisa lazima ahusishwe, kwa sababu tumeona vitu kama sherehe hiyo ya Esma Platnumz, tumeona kabisa Hamisa Mobetto ameweza kumshonea suti mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekiona kwamba ni kizuri, lakini pia kikuonekana kabisa hakuna bifu. Tunajua kabisa Tanasha Donna na Diamond Platnumz ni kama watu ambao wanakwepana fulani hivi, na kila mmoja kutotaka kujihusisha na mwenzake. Tumeona Diamond Platnumz ni muda mrefu sana hajawahi hata kumposti Tanasha Donna, hajawahi hata kumuongelea chochote kwenye Instagram yake, lakini kwa Hamisa tumeona ni tofauti kabisa. Tumeona ameweza kumposti mara kadhaa, hata siku ile ya Zuchu ameweza kumposti, ameweza kufanya vitu vingi kwa Hamisa Mobetto, lakini kwa upande wa Tanasha Donna imekuwa tofauti sana, ambapo watu wengi wakiwa wanajiuliza kwani kuna kitu gani jamani ambacho kimetokea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna mpaka yaweze kutokea mambo kama hayo hapo, kitu ambacho kwa sema za ukweli mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana, kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna kutokana na vile jinsi alivyo, anavyoakti, anavyoishi na watu. Basi watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Donna na kusema kwamba ni mwanamke ambaye anapendwa kusema za ukweli na kila mtu, yani kila mtu akimgea credit Tanasha Donna Kila mtu akimpenda TanashaDonna, kila mtu akimwona yeye ni mtu wa thamani sana TanashaDonna, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiwapa faraja watu wengi na kimekuwa watu wengi wakikipenda, kwa sababu TanashaDonna ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa na watu wengi sana, na ni mtu ambaye kusema za ukweli amefanya mambo mengi sana ambayo hata kama we haujayaona, lakini bana watu wengine wao wameweza kuyaona. So TanashaDonna anaonekana mtu ambaye kusema za ukweli mtu mzuri, mtu ambaye anaweza akapata credit zote ambazo mtu mwingine yule hawezi kuzipata kutoka kwa mashabiki. TanashaDonna amekuwa mtu wa ungwana sana, lakini watu wengi wakijiuliza why mtu mzima Diamond Platnumz analyze sana, ana analyze sio lies ya uongo bali ni ile lie ya kuegemea. Kwa nini anaegemea kwa Hamisa Mobetto? What is behind the skin? Kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi kusema za ukweli wamekuwa wakijiuliza maneno mengi sana, maswali mengi sana. Kuna kitu gani hapo ambacho kinaendelea? Kitu ambacho jibu lake kulipata ni issue sana, kwa sababu tunaelewa kwamba watu hao wote wanakuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kati yao. Kwa hiyo ni ngumu sana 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 kuweza kutambua kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi anamgea sana shavu Hamisa Mobetto kuliko TanashaDonna, ambapo unaweza kuzungumza wewe ambapo utaweza kuzungumza, lakini ukweli utabaki kwa Diamond Platnumz na TanashaDonna mwenyewe, kwa sababu wao ndo walikuwa wapenzi na walivyotongozana sisi hatukuwepo, walivyofanyana nini huko sisi hatukuwepo, lakini tu tumeona imetokea kama hilo lililotokea. So kitu kimekuwa ni kigumu sana kuweza kuelewa kwamba kwa nini kiliweza kutokea kitu kama hicho, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wanashindwa kuingilia kwa sababu hauwezi kuingilia kitu ambacho haukijui sana kiundani mwake, ama hauwezi ama haukijui sana kinagaubaga. So imekuwa ni issue kubwa sana na imekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli ni ngumu sana kukichukulia seriously, lakini pia au kukifuatilia ile in deep, kwa sababu tunajua kabisa kila mmoja hapa ana issue zake au ana mambo yake. So ni kitu kikubwa au ni kitu cha msingi sana kuweza kutambua kitu ambacho kitaweza kuendelea. So basi mtazamaji wangu, mimi sijui kwa nini kimeweza kutokea hicho, lakini unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tuweze kuletea kitu ambacho utaweza kukielewa na kitaweza kukusaidia kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa mastaa hawa wa Bongo, lakini pia nje ya Bongo.